Jama, sisi tunaendelea kuenjoy. Huyu ni Zuchu na amejibu kile ambacho watu wengi walisema hili ni dongo kwa Zuchu, though ulikuwa ni wimbo mpya ambao umetoka kati ya Simba humo ndani yupo na Jux, ila kuna vitu ambavyo alivifanya Diamond Platnumz kwenye hiyo clip mwanzo kabisa pale akiwa na Bi Khadija, akiwa na Mama Dangote akimbembeleza. Na kwenye hiyo nyimbo ukisikiliza mwanzo, kuna sehemu Simba anasema bora ampende tu mama yake kwa sababu haya mapenzi bana ndo vile tena, au vipi? Na Zuchu alichokifanya kakaa tena na Bi Khadija Omar Kopa, na nilichogundua pia ni moto ama ni sijui niiteje, lakini nimegundua watu wengi wa mashabiki ndio watu ambao wanampa moto sana Zuchu kwamba huyu jamaa anakimaanisha hiki ambacho anakizungumza. So Zuchu pia una kila sababu ya kufanya hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. And of course pia mimi nilikujuzeni tu kwamba pale Zuchu atakapofanya kile alichokifanya Simba, why not? Hot Chamber tuko hapa tutakusogezea hot hot, au vipi? Hatimaye bana Zuchu kaamua pia kuonesha sio kinyonge, ye pia mama yake ni mzima, mama yake mzazi yupo hai kabisa, anaweza kufanya hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Hii ni video clip ya kutisha kidogo wakati inaanza at the first time, wakati Diamond Platnumz ameiweka, kwa sababu aliposti akiwa yeye na Mama Dangote, lakini ikiwa na huo ujumbe kwamba bora nimpende tu mama yangu, na wengi wakasema maybe Zuchu bana ndio vile tena kaanzisha drama. Lakini pia wengine wakasema hata kama ni wimbo, wasanii bana kwenye kuchora verse zao huwa zinaanzia kwenye majanga, yani vitu ambazo wanazipitia ndo zile ambazo huwa wanazichora mara nyingi, then wanawasilisha kwenye nyimbo zao. So ni kama Diamond alidhamiria kile ambacho amekizungumza kwamba yakimpenda mama yake akiwa na pesa inatosha tu, kwa sababu mapenzi hayamfanye enjoy kabisa. I don't know why. And hii pia inaleta credit nyingi sana kwa watu kuamini kwamba huenda lile penzi likawa kweli sio penzi tena. So Zuchu jana ametamba pia yeye akiwa na mama yake mzazi. And by the way pia ni kujuze tu kwamba kwa asilimia 95 unachokisikiliza hapa Hot Chamber ni mawazo, ni summarization, na mara nyingi nimekuwa nasema hivyo ya watu ama kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ile collection ya mawazo yote ndo hii ambayo unaisikiliza sasa hivi hapa kwa watu ambacho wanakizungumza. Yani huyu anayezungumza sio mimi. Ni mawazo ya wale watu kutokea Instagram ni kule mitandaoni, ma TikTok ni kule, lakini pia bila kusahau ma Snapchatini kule. So hivi ndivyo sisi hufanya. Ila nikurudishe tu kwenye wazo la kawaida. Hili ndio la kwangu sasa. Sina hakika na haya yote ambayo yanazungumzwa kwa sababu naamini hii ni kazi tu kama kazi zingine za kimuziki ambazo zinatoka, na Zuchu alichokifanya ni kusapoti kazi hii ya mpenzi wake, bosi wake, bebi wake Diamond Platnumz, kama kusukuma pia kazi iweze kwenda mbele. As you know, pia mzee baba aliahidi kwamba mwaka huu hapa 2-3 lazima ahakikishe ananyoosha kweli kweli kwenye muziki huu hapa wa Bongo Flava. Hongera mingi pia zimfikia Diamond Platnumz kwa kipande cha juu nchini Uganda. Nimeona show imefana kweli kweli, though kuna thumb clip pia naziona kama sijajua ilikuwa ni muda gani huu ama ni engo ipi ilipigwa, zinaonesha kama show ilikataa hivi, haikutapika kama tulivyomzoea bwana Simba. So I don't know, Uganda mliamua kususia kwa bwana Shemeji au vipi? Yani mliamua nini nyinyi mpaka iko ambacho mimi nakiona sahihi hapa, lakini kama ni fresh basi imekaa unyama sana au vipi? Lakini kama mlisusia bana itakuwa ipendezi, kwa sababu tulisikia pia kwamba mlikuwa mnahitaji mkwe. Diamond Platnumz bana afike ukweni kabisa kwanza kwa kina Zarina Hassani ili kila kitu kiende mwake mwake. So adana about this ambalo tunalisikia, ila mmetisha. Nyimbo mpya imeshatoka. Hii ni nyimbo ya Jux by the way, ila ilivyokaa ni kama Diamond Platnumz ukilinganisha pia na time ambayo yupo nayo kwenye game na ahadi ambayo ameitoa kukaa kwenye trend pale nambari moko mpaka 2024 atakuwepo pale mwanetu akirepresent kabisa Bongolendi. Yani moto umewaka, mwenyewe alisema hivyo. Sasa tuendelee kusubiri mimi na wewe binamu yako Bananga Bongo Tanzania. Mimi huwa siku zote wananiitaga hivyo, yani Samba Boy, binamu Bananga.
Nimekusogezea hii ni Hot Hot kutokea Hot Chamber, na unaweza kuandika chochote sasa hivi kupitia sehemu ya jumbe hapo chini imeandikwa comment, then tukawa tunaenda sawa. Na pia tu binamu, mimi na enjoy kuitazama Hot Chamber sasa hivi kutokea sehemu fulani, itakuwa inapendeza kinoma, lakini pia unaweza kuniandikia tu pia Hot Hot ikawa sawa. Let me say out video hapa, ila baadaye nikirudi, oi, stay tuned, don't go anywhere.